Leo tarehe 12 Machi, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Teofanes Abate. Teofanes alizaliwa mwaka 758. Alilelewa chini ya uongozi wa Kaisari Konstantine wa tano. Baba yake alifariki mapema, alimwachia urithi wa shamba kubwa. Alimwoa binti aliyeitwa Patricia, lakini walikubaliana wasifanye tendo la ndoa. Teofanes alijiunga na watawa wa Polychronicon na Patricia akawa sista. Teofanes alianzisha nyumba za kitawa na akawa abate kule Singriana karibu na pwani ya bahari ya Marmara kati ya Sizikasi na mto Kirmasti. Mwaka 787 alialikwa kushiriki katika mtaguso wa pili wa Nisea nchini Uturuki, ambao uliruhusu kutumia na kuheshimu sanamu na picha takatifu katika ibada. Lakini mwaka 814 Kaisari wa Armenia Leo wa tano alipinga maamuzi haya ya mtaguso na akakataza matumizi ya picha na sanamu katika ibada. Teofanes alipinga uamuzi wa Leo na kuvunjilia mbali sanamu na akapuuzia matishio yake. Hivyo Teofanes alikamatwa, akachapwa vibao 300 na kutupwa gerezani kwa miaka miwili. Akiwa ametindikiwa mahitaji muhimu ya maisha, akaugua vibaya sana na akapelekwa katika kisiwa cha Samothrace, Ugiriki, mahali alipokufa tarehe 12 mwezi Machi mwaka 817. Teofanes anaheshimika kama mtakatifu na makanisa yote ya Roma na ya Mashariki. Teofanes alikuwa mwandishi wa jarida muhimu lililoandikwa kati ya mwaka 810 na 814. Rafiki yake George Syncellus alimuhimiza kuliandika jarida hilo. Jarida hili linaeleza historia ya dola ya Roma kati ya miaka ya 214 na 813. Jarida lake pamoja na lile la Nicefori wa kwanza, askofu wa Konstantinopoli, ni vyanzo muhimu vya historia ya dola ya Mashariki kwa karne ya 7 na ya 8. Sio mema ya dunia hii bali Mungu. Sio mali bali Mungu. Sio mamlaka bali Mungu. Sio mafanikio bali Mungu. Mungu yupo kila wakati na katika kila kitu. Tumtumainie yeye. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.